Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania lipo katika maandalizi kabambe ya mkutano wa AMECEA utakaofanyika nchini kuanzia Julai 8 mpaka 18, ambapo zaidi ya maaskofu 100 kutoka nchi wanachama watahudhuria mkutano huo hapa nchini. Katika moja ya maandalizi muhimu kuelekea mkutano huo ambao unafanyika kila baada ya miaka 4 ni ukarabati wa miundombinu mbalimbali katika hosteli za Papa John Paulo wa Pili na Kardinali Rugambwa zilizopo ndani ya Baraza la Maaskofu Katoliki Kurasini jijini Dar es Salaam. Naibu Katibu Mkuu wa baraza hilo Padri Chesco Msaga anatueleza kwa kina kuhusu ukarabati huo wa miundombinu.
Mpendwa mtazamaji, nyuma yangu ni jengo la Kardinali Laurian Rugambwa Hostel ambalo sasa hivi liko katika matengenezo makubwa ambayo tunayafanya kwa ajili ya ugeni huo ambao tunautarajia kufika hapa kwetu kuanzia tarehe 8 mwezi Julai mwaka huu mpaka tarehe 18. Na ni kazi gani ambazo zinaendelea hivi sasa? Kazi ambazo zinaendelea ni maboresho makubwa ambayo yanafanyika katika vyumba. Kwanza tumetengeneza mfumo wa umeme, yani electric installation, yote tumeifanya upya kuhakikisha kwamba nyaya za zamani tumeziondoa na kuweka nyaya mpya ili kuhakikisha kwamba jengo letu linakuwa na ubora unaohitajika hivi sasa. Vile vile tumeondoa madirisha ya zamani, tulikuwa tuna louver windows, tutaweka sasa madirisha ya aluminium. Kwa nini tumefanya hivyo? Tumefanya hivyo kwa sababu pia tunataka kuhakikisha kwamba mifumo ya air condition, yani air conditioning systems katika vyumba vyetu inakuwa na ubora unaotakikana. Louvers zimekuwa zikipoteza hasa hewa ya baridi kwa sababu mwingiliano wa hewa ya nje na ndani umekuwa ukitokea kila mara. Kwa hiyo tunapoweka madirisha hayo ya aluminium yatasaidia kuhakikisha kwamba ule ubaridi unaokuwepo ndani unakaa kwa muda mrefu. Vyumba vyetu vile vile tumehakikisha kwamba tunavipaka rangi upya, kwa maana ya kwamba kuhakikisha kwamba zile rangi zilizokuwepo za awali tunaziondoa na kuweka rangi nyingine mpya kama ambavyo baadaye tutakwenda kuona. Tumehakikisha vile vile kwenye bafu zetu tunafanya mabadiliko kuhakikisha kwamba zile sanitary ware ambazo ni za zamani tunazibadili na kuweka nyingine mpya, showers tunaziweka mpya. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yanaendelea kufanyika na ujenzi mkubwa ambao unaendelea kufanyika hivi sasa. Tunaendelea kutoa shukrani kwako wewe mtazamaji ambaye umekuwa ukituchangia kwa michango yako ya hali na mali ambayo inatuwezesha sisi kufanya hayo mabadiliko yote ambayo yanaendelea hivi sasa. Na tunaendelea kukuomba kuchangia kupitia lipa namba 555 666 7 kwa namba ya Voda. Huo ni mtandao wa Voda. Tunaamini kabisa mchango wako kuanzia shilingi 1000 na kuendelea utatusaidia sisi kuweza kukamilisha hii kazi ambayo sasa hivi imeanza.
Lakini Waswahili wanasema kuona ni kuamini. Padri Chesco anatupeleka mpaka vyumbani kuona hali ilivyo hivi sasa kwa vyumba hivyo ambavyo havijakarabatiwa.
Unavyokiona ndio muonekano wa sasa ambao sisi tuna ufanyia kazi. Yaani tunataka tuvibadili hivi vyumba. Hiki chumba bado hakijaanza kufanyiwa ukarabati. Kwa hiyo kama nilivyosema, tutaondoa rangi hii na kupaka rangi nyingine. Tutahakikisha mifumo ya umeme kama unavyoona na televisheni inafanyiwa mabadiliko. Na vile vile kuhusu madirisha, nimesema tunaondoa haya madirisha ya zamani ambayo ni louvers na kuweka aluminium kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ule mfumo wa air condition au kiyoyozi kwa maneno mengine unakuwa na bora zaidi, kwa maana kwamba kama dirisha haliko vizuri, ina maana kwamba hata air condition utakapoiweka ndani ya nyumba haitafanya, hutapata ule ubaridi stahiki. Kwa hiyo tutaondoa haya madirisha na kuweka madirisha ya aluminium. Na jambo lingine ambalo nilisema tunalolifanyia kazi ni kuhusu kwenye toilet zetu. Hizi sanitary ware au vifaa vilivyoko humu ndani vingine ni vya zamani.
Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tunaondoa, tunaweka vya kisasa zaidi vinavyoendana na nyakati za sasa.
Pia alituonyesha namna ya ukarabati unavyofanyika na sasa vyumba vilivyokarabatiwa vina hali gani.
Hiki ni chumba ambacho tayari kimeshaanza kufanyiwa kazi, hasa ile mifumo ya umeme kuhakikisha kwamba nyaya zinapitishwa sehemu stahiki na kuweka nyaya ambazo zinaendana na mahitaji yetu. Na kama unavyoona, imebidi baadhi ya sehemu tupitishe nyaya tofauti na sehemu ambapo zilikuwa zimepita mwanzoni. So hizi zote ni kazi ambazo zinaendelea katika majengo yetu haya. Hapa sasa ndio mwonekano wa chumba hiki ambacho kimefikia karibu ukamilifu wake. Tunaweza tukasema sio ukamilifu, isipokuwa kimefikia ile hatua kama 70% ya matengenezo yamekwisha kamilika. Hapa kilichobaki sasa ni kupaka rangi ambayo itatakiwa kupaka katika vyumba, lakini mifumo yote ya umeme imekwisha kamilika na kinachofuata sasa ni kupaka rangi. Kwa hiyo chumba kitakuwa na mwonekano wa namna hii baada ya kufanya maboresho yote.
Ukarabati huu ni gharama kubwa kwa mababa askofu. Unaomba kuchangia ujenzi huu kupitia lipa namba Vodacom 5556667. Tweka mpaka kilindini mwa moyo wako, kwa maana Bwana anakuona. AMECEA 2022 ya kwetu sote. Tumsifu Yesu Kristo.